Hatimaye Marioo amefunguka kwa mara ya kwanza sakata la yeye kutua WCB. Leo niko na Nari na ni miongoni mwa watu ambao pia wameisikiliza hiyo exclusive interview ambayo imefanyika chini ya usimamizi wa mmoja wa watangazaji kutokea pale Clouds, Millard.
Yes. Amefanya naye interview bwana kwenye Amplifier. Lakini mimi naweza nikakukanusha kwa mimi nilivyosikia, kila mtu ana masikio yake na uelewa wake.
Aha. Kwamba
Wewe unaona kwamba amekubali kwamba alisainiwa, lakini kwa masikio yangu mimi nilivyosikia kwamba hakukubali kusainiwa.
ehe. Ehe.
Yaani hakuna sehemu ambayo amesema kwamba mimi nilimfuata Diamond nikaomba anisaini kama msanii wake au chini yake.
Okay.
Bali alichokisema ni kwamba mimi nimeshawahi kumfuata Diamond na kuomba support yake kama brother, kwa sababu Diamond ni kaka yangu, ni kioo cha jamii, so nilishawahi kwenda kuomba support yake, lakini pia nimeshawahi kufanya naye kazi, lakini sio kuwa chini yake.
Oh. Ah, okay.
Yeah.
Mwanazbido, ni kama umepata nafasi ya kuisikiliza hiyo interview kwa urefu zaidi, of course ni miongoni mwa interview ambazo leo zime take over. Wewe ndio ulionisogezea hiyo interview.
Yep. So kiukweli kabisa wale ambao mlikuwa mna mashaka na lile jibu alilolitoa Marioo kipindi kile la kumwambia kaka bwana labda umesahau au umepitiwa, kaka amepitiwa. Inabidi bwana ili swala mliweke.
Alisema labda amepitiwa.
Yes, kaka umepitiwa kidogo, brother mkubwa akosei, ulimi, anasema mfupa hauna ulimi.
Yeah, labda. Ulimi uliteleza kidogo.
Yes.
Leo ameliweka wazi. By the way, wakati Frida anamuuliza, alitamani kufahamu uko tayari kusainiwa
Aha. Sidhani kwa level ya Marioo sasa hivi kama yuko kwenye level ya kutakiwa kuwa chini ya management nyingine.
ya recording label?
Yes. Kwa ninavyojua yeye na Aba wako partnership. Wana partnership kwa wanavyoisema.
Eh?
So yes. Kwa hiyo sidhani kama Marioo ni msanii sasa hivi kuwa chini ya label au chini ya management. Hapana, anajiweza kiasi kwamba yeye anaweza akawa na management yake na kuwa manage wasanii wengine wengi, kwa sababu vipaji vingi vinakuja, so nadhani haihitajiki kuwa kwenye label.
Okay. Kuna sehemu ambayo aliulizwa akasema hakuna shaka sana iwapo kama utawekwa mpunga au pesa anaweza akakaa pale, na pale ambapo alikuwa amezungumza hivyo pakanifanya niwe na mashaka mengi sana. Marioo, kwa upande unaomuona wewe, anahitaji msaada wote kutoka kwa Diamond ili aweze kuwa mkubwa zaidi ya pale alipo?
Okay. That's a tricky question, but mimi nadhani anahitaji support ndogo, sio kubwa sana, sio msaada wa kusema kwamba anahitajika kuwa msanii chini ya management au chini ya WCB. Anahitaji tu support ya msanii na msanii mwenzie.
In short, ni kama ameshaenda, si ndio?
Yes, Marioo ni msanii mkubwa sana, tukizungumzia wasanii wakubwa Tanzania.
Top 10 hakosi.
Yes, Marioo yuko hapo top 5 tuweke.
Top 5.
Yes.
Tunamweka na nani hapo? Mbona kama inakuwa ngumu kidogo.
Kama nilivyokuambia awali kabisa, unamwangalia msanii nyimbo alizozifanya. Hatuwezi kumtafuta msanii ambaye hajatoa nyimbo mwaka jana mzima au mwaka huu hajatoa nyimbo tukamweka kwenye top 10 au top 5 ya wasanii wakubwa kwa sasa hivi. So tunaangalia kitu gani ambacho anakifanya, ana deserve kukaa kwenye rank namba ngapi? Sio, unanielewa?
Yeah. Yep.
Yes.
Nilipata pia nafasi ya kuweza kupita kwenye ukurasa huo wa Millard kwenye upande wa comment section kusikia wazee wanasemaje baada ya kuweza kukutana na hilo jambo, kwa sababu of course kama nilivyosema ilikuwa ni moja kati ya kauli ambazo zilipasua kichwa sana watu.
Yep, yeah, mimi pia.
Baada ya Millard kuweza kuipost, pia nilipita kwenye comment section kuweza kusoma idadi ya comment. Kwanza nilishtuka kwa sababu kwenye posti zote ambazo leo Millard alifanikiwa kuziweka hewani ilikuwa ndo posti pekee iliyokuwa na idadi kubwa ya comment ambazo zilijitokeza. Lakini pia kwenye upande wa comment section niliweza kusoma zipi ambazo zilikuwa zina nguvu zaidi, nikagundua watu wengi sana walikuwa wanamhitaji Marioo asimame yeye kama yeye. Kwa mfano nisome tu kwa ujumla wake bila kuruka comment yoyote ile.
Of course.
Nikianza na comment ya kwanza ambayo imedisplay, anasema jamaa anajitahidi sana kulinda mdomo wake usimkosee heshima Diamond, japokuwa hajapita mikononi mwake. Sio kwamba kuna kitu anakihitaji, bali ni ile heshima tu ya kaka yake.
Sure. Yeah, ana hekima sana. Ndio maana unaambiwa chunga ulimi wako. Na yeye anajitahidi ulimi wake uwe na mfupa. Au anazungumza vitu.
Wanazibia, nimeipitia comment ya Cox dawa yao, amekuja akasema hivi, Moja ya mabrother zangu kabisa akasema hivi, Diamond hata aseme wewe ni kanjunju, unatakiwa tu kukubali na kumsifia. Ukijichanganya tu kumdisi, unaweza ukajikuta umekuwa muuza mifuko Kariakoo. Yule jamaa mganga wake CO tapeli.
Yeah.
By the way, nadhani hii comment sitaki kuipa nafasi kubwa, lakini haina tofauti sana kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa hapo juu, kwamba anajitahidi kujibu kwa akili ili kukweka baadhi ya vitu.
Yes, kila mtu ana maono. Ndio maana nikasema kila mtu ana maono yake, kila mtu ana sikio lake. Kwa hiyo kama yeye amelisikia hivyo Cox dawa yao bwana, mimi siwezi kupingana naye, ukuta naye mganga wake sio tapeli.
Ninayo comment ya Brian Savage anasema hivi, ameanza na conversation akasema, Millard aliuliza unaitwa nani Marioo? Marioo akamjibu, mimi ni mtoto wa pili kwetu na washukuru sana wazazi wangu kwa kunizaa. Unaweza kuona ni kile ambacho alikuwa anajaribu ku round around the bush ya kile ambacho alikuwa ameulizwa.
Wasanii wengi wapendagi majina yao halisi labda kutambulika kwa namna moja ama nyingine.
Yep.
Yes, kwa sababu unachotaka kukiuza sio wewe unataka kuuza kile ambacho unakifanya. So jina langu la ubatizo kidogo kama halihusiki sana kwenye hichi ninachokifanya, unaelewa eh? Yeah.
Okay, David Fabricas anasema bila kusoma Cuba huwezi kumwelewa kabisa Marioo, akamnyoshea mikono. Alafu akasema ila hapo amejitahidi sana kulinda heshima ya kaka yake. So unaweza kuona kwamba komenti nyingi sana zinamuunga mkono Marioo na kumpongeza kwa namna ambavyo alikuwa anatoka kwenye majibu ambayo anaweza kamletea ukakasi baadaye.
Yeah, of course. He's really good on that.
Kwenye hilo.
Unaepuka conflict ambazo hazina mambo ya msingi. Sio yeah.
Dori ananiambia Marioo ana busara ya mdomo. Kiukweli nimempenda sana namna anavyolinda heshima yake kwa Diamond japo hajapitia mikononi mwake. Of course kama nilivyosema, asilimia kubwa ya Marioo fans, yani ya marafiki wa Marioo, mashabiki wa Marioo wameappreciate alichokifanya, lakini wanampongeza kwa sababu kwanza anaonesha uhalisia kwamba yeye hataki kuwa chini ya mtu, lakini pia hataki kudharau mtu. Hivyo
Sio kwamba kwa sababu sijapita kwenye mikono yako basi ndo nisikuheshimu. Umenisaidia, umenisupport kwa namna moja ama nyingine, na kama hivyo umefanya ngoma tuliahidiwa inatoka mwaka huu pia Aba alisema, alizungumzia.
yeah. Kwenye interview niliona hiyo.
Yes, kwenye interview pale, yes, WASAFI alizungumzia kwamba ngoma yao yake Marioo na Diamond inatoka mwaka huu. So tusubirie. Kwa hiyo inabidi achunge mdomo wake sana, inawezekana ngoma isitoke ikapitilizwa muda. Unajua?
Okay. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kulinda ili ngoma itoke.
Kwa maono yangu kwamba inabidi tu.
Yapi ni maoni yako mwana Hasbilion? Niambie kwa njia ya comment. Yangu kazi na yetu kazi, mina nari ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na kila update ya kile ambacho Marioo atakizungumza kuhusiana na haya hapo baadaye.
Yeah.
Endelea kuwa sehemu ya sisi, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine.
Yes.
Una lolote lingine?
This is Nali Chugi Princess.
We out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.